Na kuweka na vitu vingine kama tulivyoelezana hapo. Sawa jamani? Lakini wajibu wako mwingine, una wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba una namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Sawa jamani? Huo ni wajibu wako. Kwa hiyo naomba zile AMCOS ambazo hazikuwa na TIN zije haraka kwa ajili ya kupata TIN number. Sawa jamani? Sawa. Kupata TIN number. Wahakikishe na atawaeleza namna ya kufanya baadaye kidogo namna ya kupata hiyo TIN number. Sio unaweza kupata kwenye mfumo wenyewe, sio? TIN number unaweza kukaa nyumbani unajipa mwenyewe, au sio jamani? Kama tena kama unataka kujifunza usaidie, ni vizuri ukaja hapa ukajifunza, ulijifunza wewe namna ya kufanya ukafundishe na wengine mmoja mmoja. Sawa jamani? Lakini wajibu wenu mwingine, mna wajibu wa kutunza kumbukumbu zote za ushirika. Sawa? Mna wajibu wa kutunza. Unajua kuna sehemu moja niliendaga zamani huko, nimetokea Mbinga mimi kwenye kahawa, nimekuja kwenye korosho sasa. Nilikuwa kwenye kahawa kule. Naenda kwenye AMCOS, hana taarifa zozote, hana tu kabisa yani. Sasa ndio maana kiongozi hapa nilimsikia anasema taarifa zitunzwe ofisini. Unaambiwa katibu hayupo, si nani amefanyeje mambo haya. Lakini ni vizuri kutunza kumbukumbu zote. Zote watu walivyolipwa. Unajua kuna wakati mnawaachia chama kikuu cha ushirika kwamba hizi anazo chama kikuu tu, sijui MAMCU, sijui nani. Lakini ni muhimu AMCOS yenyewe ina data za watu wake. Si mmepewa makompyuta eti jamani? Lakini mna wajibu wa kuwasilisha taarifa za kodi kwa TRA. Zile kufaili zile ritani za kodi, kuwasilisha taarifa za kodi kwa TRA kwa wakati na kulipa kodi inayostahili na kwa wakati. Sawa jamani? Nafikiri taarifa mnajua, si mna faili PAYE na SDL wengi najua, naziona kule. Nimeona AMCOS nyingi pale. Wana file PAYE, na wafahamu sana, nafikiri sijai kuwaona viongozi, lakini naona Temeke AMCOS, nyingine inaitwa Tuaminiane. Na hiyo naona Tuaminiane, baadhi naziona nyingi, lakini za kule na baadhi za hapa naziona, zingine za DC na hapa naziona. Kwa hiyo wasilisheni taarifa za kodi kwa wakati. Sawa jamani?
Ndiyo.
Lakini unajua hizi AMCOS mnafanya sawa shughuli za kilimo na nini, lakini AMCOS mnaweza mkakubaliana mfanye shughuli zingine tena, si ndio jamani? Kwa mfano mnaweza mkawa mnamiliki magari. Si kuna AMCOS zina magari, sio?
Ndiyo.
Unamiliki magari au maguta haya au nini au biashara ya Tigo Pesa na M-Pesa, si ndio? Au biashara tu mbalimbali au magara. Kwa mfano kule Mbinga nilikotoka magara, AMCOS zinakuwa na magara zinakodisha wengine. Sijui kama huku mnakodisha wengine au mnaweka za kwenu wenyewe, sijui. Lakini wengine wana magara, wengine wanaenda kukodi kwenye magara yao, si ndio jamani? Kwa hiyo ukiwa na biashara nyingine ni vizuri kutoa taarifa TRA kwamba nina biashara hii. Watu hawataki kutoa taarifa, wanaogopa. Wengine wafanya biashara, ana biashara hii, ameanzisha hii, anaogopa kutoa taarifa, anajua kodi itaongezeka sana biashara nyingine, na ni kweli lazima iongezeke kidogo, haiwezi kuwa vile vile, au sio jamani? Lakini nyewe ushirika mnalindwa na sheria yenu tani, yani ile mauzo ghafi yale milioni 100 sinawalinda jamani, sababu mpaka ufike 100 shughuli umeifanya, au sio jamani? Kwa hiyo sasa kuna kingine sasa naomba niwaambie sasa wajibu wenu, sawa? Hii sijui mnaijuaga, sijui kununua na kutumia mashine ya EFD. Hii mnaijuaje? Mnaijua eh? Kununua na kutumia mashine ya EFD. AMCOS ngapi zina EFD mashine hapa? Hamnazo eti? Amenifurahisha sana. Jamani, huu mfano mzuri sana. Mnunue mashine za EFD na mzitumie hizo mashine. Unaona? Nafikiri mmesikia kauli hata ya waziri juzi alivyosema, sawa? Waziri hakumsema mkulima, hakusema AMCOS. Aliongelea mkulima, sawa? Si ndio maana tumesema ni nyenzo ya kukuza uchumi wa wakulima wadogo wadogo, si ndio? Ndio maana wanakusanyika wadogo wadogo, wanakuwa kwenye AMCOS, ila AMCOS yenyewe ndio iwe na mashine, au sio jamani? Kwa sababu AMCOS inaweza kauza moja kwa moja. Kuna AMCOS zingine zinauzaga nje moja kwa moja. Nimeziona kule Mbinga. Moja kwa moja ana export yeye mwenyewe AMCOS. Akimaliza PT wapi wala wapi ana export moja kwa moja. Sasa uwezo ka export. Sawa? Lazima utimize taratibu zingine, unakuwa na nguvu, sawa? Umeelewa? Kwa hiyo kutoa na kudai risiti nao ni wajibu wako. Au sio jamani? Sasa kwenye kutoa na kudai risiti tunaomba mtusaidie. Hapa tuna salamu yetu, tumesalimiana yetu ya ushirika.
TRA naomba na salamu yetu tuikumbuke kidogo. Sawa jamani? Salamu yetu inasema ukiuza toa risiti ukiuza. Ukinunua mimi naisema hapa saizi. Ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti. Ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti. Hapo sasa. Hapo naomba tusaidiane hapo kwenye nani? Kwenye kudai risiti hapo pakubwa sana kwenye kudai. Najua kutoa risiti mnatoa, lakini kwa muda sio kila siku, au sio? Inategemeana na msimu na wakati ukifika. Lakini kudai risiti pembejeo, kwa mfano sasa hivi mnanunua hizo pembejeo, wakati wa pembejeo kufika. Sijui kama huwa mnadai risiti jamani. Kwa sababu huyu bwana, huyu wa AMCOS, sijui kama msumbui. Unajua kuna wengi wanaenda kwa auditor, wanaambia auditor wewe tengeneza tumalizia. Haupati hiyo shida auditor. Anaambia wewe si malizia malizia tu, tengeneza tu. Kwa hiyo auditor aanze kubumba tu kwamba sasa hapa si purchases zilikuwa ngapi, matumizi anaweka weka tu. Hiyo naiona hata kwa wafanyabiashara wa kawaida, sawa. Hawampi ushirikiano auditor. Auditor anambia wewe maliza profit, weka tu profit hata 200,000 tu inatosha. No. Unanielewa? Kwa hiyo naomba mdai, kwa sababu ukidai receipt ndio sasa hizo hayo ndio matumizi yako, ndio unampa auditor, sawa? Ila naomba hizi, unajua zile leaf zetu za receipt zile karatasi huwa zinapauka sometimes, si ndio? Ukisha chukua receipt yako, hebu ipige na photocopy basi, au sio? Ili umrahisishie auditor kukutengenezea hesabu nzuri, au sio jamani? Ila kuna kitu kingine ambacho nakiona bado ni tatizo kwa sisi, utanisaidia kwa hao na nyie makatibu. Hivi hesabu zikitengenezwa, hiki kitabu kikitoka cha kimeshakaguliwa, si ndio? Hapo ndo mmemaliza. Mnaziwasilisha TRA? Sasa hapo ni tatizo. Hapo tunaomba mtusaidie. Unajua zamani mlikuwa mnaleta vitabu kama hivi, sawa? TRA, sawa jamani? Sasa hivi ni mambo ya online, sawa? Tunaenda electronic. Mkimaliza mna submit online, electronic mna submit hivi vitabu TRA, sisi tunaviona kule. Sasa hatuhitaji haya makaratasi, sawa? Kwa hiyo hivi kuna chama hapa kimesubmit return hizi financial online? Hakuna eh? Kwa sababu najua bwana Alex kusubmit online ni regardless of turnover, sio? Sababu si ndio inasema itakuwa sisi ili tuone. Unajua ukisubmit sisi ndio tunaona hiki chama hakijafikia, sio? Hakijafikia 100 tunaweka pembeni, hakijafikia. Sio ndio jamani? Sasa online, lakini mnajua namna ya kusubmit online? Hamjui. Kwa sababu vipi unaweza kunisaidia? Maana huku mtaani auditors wao ndio wanatusaidia. Maana auditors ndio consultant yao wanawasaidia.
Waga tumewekea utaratibu wa kwamba ambaye ana TIN na kashasajiliwa TRA na ana utaratibu wa kufaili, yeye tunamsaidia kufaili na sisi tuna verify kwa sababu sisi ndio auditor kwa
Hizi sasa mbona hazifailiwi hizi financial statement?
ni wao, unajua yeye ndo mteja, yeye ndo anapaswa kutuambia sisi. Kama hajatuambia yeye
Najua na inawezekana kuna gharama nataka auditor mlipe, labda kuna tatizo hilo sijui.
na hiyo ipo pia.
Kwa sababu akikufanyia kazi zako si unamlipa kidogo.
Tunawachaji gharama ya
Kuna fees ya kulipa.
hiyo haina fee. Tutaangalia
Ninachoomba sasa kuanzia sasa hizi. Najua ukienda itawapiga penalty, sawa? Kwa late filing. Lakini sasa kwa kosa la kutokujua ikipiga penalty mtaomba remission, sawa? Tutakuja kuzitoa, sawa? Hazitawaumiza. Nakumbuka walifaili mara siku moja huko Mbinga wakati niko wakafaili, ikamletea AMCOS penalty ya milioni kama 40. Akaenda kwa mwenyekiti wa ushirika huko kwamba TRA umenichaji milioni 40, kumbe ni fine na penalty kwa kutokufaili, sawa? Lakini alikuwa hajui. Sasa kwa hilo la kutokujua, kama nyie sasa hivi tumewapa elimu leo, si mlikuwa mjui? Ukifaili in fact itakuletea na penalty za kuchelewa, sawa? Ikikuletea kupitia audit tena utasaidia kuandika barua, kuomba. Sasa mambo yanaenda kwa mtandao. Unaomba remission, yani kusamehewa hiyo penalty. Sawa jamani? Ili uendelee vizuri, ili ulipe kodi zako zingine, hiyo isihusu. Sawa? Mimi naomba watu wa COASCO mtusaidie basi katika hili. Sijui waanze na hizi yes za nyuma.
Waongee na wateja wao ili waweze.
Aha, yani nasema hivi.
Wana faili, mimi nitajuaje sasa kama nafika 100?
Yaani complain.
Sisi zioni hizo. Lazima faili ili nione.
Na faili zero return.
Ana faili zero tu.
Ah, okay.
Yaani return yake inakuwa sifuri basi.
Sasa na hizo penalty za kumsaidiaje?
Sasa penalty. Sasa unajua mtu sheria yake, sheria imewekwa anayechelewa kufaili kuna penalty, sawa? Umeelewa?
Mm.
Sasa hawa kwa kuchelewa hata kama kufaili huko nyuma sawa, itampiga penalty. Penalty tutaombea, ataombea msamaha, tutatoa msamaha. Kwa sababu huyu alikuwa ajui, wataandika barua na process.
Ataandika barua.
Sawa, umenielewa? Hizi zitaombewa msamaha kwa sababu kwanza si unaona sasa hivi ndo wanaelewa sasa hivi. Walikuwa hawajui. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo ipo na sheria inaruhusu, sawa? Kwa hiyo ningeomba msaada kuanzia sasa hizi mtusaidie hawa, kwa sababu msipofaili hatujui sisi, kwa sababu hizi hatuzioni wala hatusaidii sasa hizi document, ili tujue kwamba amefikia hiyo 100, tutajuaje sisi? Au sio? Tutajua mkizifaili kwetu, mkileta ndio tutakuwa tunajua, tunaangalia Temeke, amefika 100, mzee, kodi sasa inaanza kwenye faida, au sio? Tunaelewana?
Naomba hapo niingilie kidogo. Hii kitu mmeileta kwetu kuwasaidia hawa, lakini changamoto tunayoikuta sisi kwa upande wetu ni moja. Tuna vyama almost 500 kwa Mtwara na Lindi. Sasa hawa kinachowasibu ni kwamba hawajui kuutumia ule mfumo. Na sisi tunaujua kuutumia, lakini shida ni kwamba hatuwezi tukawasaidia wote kufanya hiko kitu cha kupandisha hizi ripoti. Sisi tunachofanya ni kwamba atakayeipandisha anatupigia simu, tunamsaidia kuverify kule kwamba hii ripoti tumekagua sisi basi. Kwa nadhani hiyo
Lakini kuna mtu amewahi kupandisha katika kazi zenu hizo mnazofanya?
ya wapo Walindi.
Mtwara, Lindi, wapo wa Lindi.
Ya Lindi wapo ya tunawapitishia.
Okay.
Lakini hiyo kitu wao wanafanya wao.
Lakini nafikiri tukianza na wachache, sawa?
Sisi tunakuja Dodoma wanakuja.
Wakielewa wachache, wachache watakuja kuwafundisha wenzao, au sio? Tungeanza na AMCOS kidogo kubwa kubwa, hata 3, 4, 5, au sio? Hata kujifunza, kwa mfano wewe ukifaili, unaweza kaanza nao ukafaili, wengine baada ya kufanya nao watakuja kujifunza zaidi kwetu vile vile. Chagua AMCOS ambazo zinapanda panda kidogo hizo kwa faili. Angalau tuwe na wachache. Ni aibu kweli kutokuwa na tupo TRA hapa, alafu hamna hata mmoja anayefaili.